Yes, halo halo. Hapa ni kwa wale wamesema wamelemewa na kuvimba minguu. Miguu yako imevimba, dawa ndio hii hapa. Dawa ni muembe, muembe ule wa kienyeji, si ule wa kizungu. Tafuta muembe kama huu, angalia vile unakoma. Kama hivi unakoma, unapasuka pasuka. Chukua panga, chambua hii maganda, chonga hii maganda, ndani yake utaona iko na maganda ya white. Chonga hii ya juu, alafu uende ukatakate, weka kwa maji ichemke. Wacha ichemke sana, itoe chai yenye rangi. Ukitoa hiyo chai na weka miguu yako kwa hiyo chai. Wakati hiyo maji ni moto kabisa, wakati maji ni moto, wekelea kama ni kwa ndoo, weka miguu yako kwa ivukie. Miguu yako ichomwe na steam yenye imetoka kwa hii miti na maji moto. Maji ikipoa kiwango yenye unaweza simamisha mguu wako ndani, ingiza miguu yako yenye imefura kwa hiyo maji. Wacha ichomeke kidogo kidogo na hiyo joto, ukikanyanga ndani, kwa wale visingino zinawauma, mguu yenyewe inawauma, weka hivyo. Chukua hizo pieces za maembe, ganda ganda mguu yako nayo. Choma choma kando kando mahali panaumia. Fanya hivyo kwa wiki moja, kila siku kila siku. Ukimaliza kuganda, chukua hiyo maganda yenyewe, weka kando ikikauka. Weka hata kwa jua ikauke, ndio utachemsha nayo kesho yake. Lakini ile maji yenye umetolea uchafu, imwage kwa mchanga. Usimwage kwa choo, mwaga mahali kwa mchanga, hata kama ni kwa njia, rusha na huko watu wakanyange kanyange, wanyama, umbwa na wapita njia. Hakuna mtu atabeba hiyo ugonjwa, kwa hivyo si ati unaisindikisha kwa mwenzako. Ukirusharusha hivyo, yenyewe itaenda kwa wanyama wa msituni ama kwa paka za mtaani na maumbwa, na hivyo utakuwa umebarikiwa.